Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu, na leo tuna topic nataka nifundishe, inaitwa mambo ambayo yatakufanya baada ya kuachana na mpenzi wako hautoumia. Ni baada ya kuachana na ex wako umekuwa ni mtu ambaye unaumia kila siku. Ni baada ya kuachana na ex wako umekuwa ni mtu ambaye unateseka. Ni baada ya kutokea changamoto kwenye mahusiano yako, kwenye ndoa yako, umekuwa ni chanzo cha kulia, chanzo cha kuteseka, chanzo cha kukosa tumaini. Sasa leo nataka nikufundishe mambo gani sasa uyafanye pale baada tu ya kuachana na mpenzi wako ili usije ukaumia. Kitu cha kwanza, kubaliana ile hali. Unapokubaliana na hali fulani imetokea, basi ina maana utaona ni kitu cha kawaida. Lakini usipokubali, kila siku utakuwa na maswali mengi, kila siku utakuwa na maumivu mengi, kila siku, kila wakati utakuwa na changamoto kubwa sana inayoendelea kichwani mwako. Unasema, oh, labda nisingefanya hivi, labda singeondoka, singefanya hivi. Lakini hakuna namna hata siku moja utaweza kucontrol au kutawala kile alicho nacho ex wako kwenye mawazo yake. Muda mwingine mwanadamu anawaza na anatoa maamuzi kulingana yeye jinsi anavyohitaji. Kwa hiyo hata kama muda mwingine ubembeleze, ulazimishe, uzidi kufanya kila kitu ili asiondoke, utakuwa muda mwingine unajichelewesha. Unachotakiwa inapofikia hali akaondoka, yafaa uachilie na ukubaliane na hali ile. Lakini pia kitu cha pili ambacho unatakiwa ukifanye, lazima ukubali kubadilika. Kukubali kubadilika ina maana ni kutoweza kuruhusu maumivu yazidi kuendelea kwenye maisha yako. Kukubali kubadilika ni pale unapoamini kwamba hichi kimeshaondoka, basi nianze kutengeneza furaha yangu mwenyewe, nianze kujikubali mwenyewe, nianze kujisimamia mwenyewe, nianze kujihudumia mwenyewe. Inawezekana muda mwingine amekuachia watoto, muda mwingine amekuachia maisha yako mwenyewe, alikuwa ni msaada mkubwa kwako. Sasa kuondoka kwake kisiwe ni kikwazo cha kuyachukia maisha yako, lazima ukubali. Lakini kitu cha tatu na cha mwisho, lazima ukubaliane na hali inayoendelea kwa muda huo, kwa sababu muda mwingine itakuwa ni ngumu na hautoweza kubadili hali. Mambo yameshatokea, hauwezi ukayacontrol. Ameshaondoka, hauwezi ukacontrol. Ukishakubaliana na hali, basi utamweka mbali. Ukishakubaliana na hali, basi utamsitishia mawasiliano. Ukishakubaliana na ile hali, basi utaanza kutafuta furaha yako, utaanza kuboresha maisha yako, utaanza kufanya mazoezi, utaanza kutafuta marafiki, utaanza kufanya vitu ambavyo vinakupa furaha baada ya kutegemea furaha kutoka kwa ex wako. Utatafuta vitu vya kufanya baada ya kuishi kwa majonzi huku ikimwaza ex wako. Mimi naamini leo umeachwa, lakini yule aliyekuacha ili arudi, anza kumsahau, anza kumpotezea, kubaliana na hali ili maisha yako yazidi kuwa ya thamani sana hapa duniani, kwa sababu utakuwa unafanya kitu kisicho na faida pale unapozidi kushikilia kitu kinachokuumiza, na huku na wakati una uwezo wa kutengeneza furaha yako, kujiamini, kujipenda, kujithamini, kujikubali, ili maisha yako yazidi kusonga mbele. Naitwa Kocha Johaness John, nawapenda sana. See you shining like a star. Thank you for watching.